Al Kheri Online TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niliyoko mbele yenu ni Haruna Mustafa Mbese, mwenyekiti wa taasisi ya Ashabil Kahfi Islamic Center ambayo inapatikana katika nchi yetu hii ya Tanzania, katika mkoa wetu huu wa Dar es Salaam, katika wilaya yetu ya Temeke, katika kata ya Yombo Vituka. Leo ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka 2024, taasisi ya Ashabul Kahfi ambayo inajishughulisha katika kutoa huduma nyingi za kijamii, hasa hasa ikijikita katika huduma ya kielimu, na katika huduma hiyo ya kielimu ni katika kufundisha kitabu cha Qur'an na kuhamasisha kitabu hicho kuhifadhika. Kwa majili hiyo na kwa muktadha huo, taasisi ya Ashabul Kahfi kwa mara nyingine tena inawatangazia na kuwaeleza umma kwamba lile jambo ambalo huwa likifanya kila mwaka tayari sasa limewadia na liko njiani katika kutekelezwa, na kama alivyosema mwenzangu katibu wa mashindano ya Qur'ani amelifafanua zaidi. Mimi ninachokiomba kwa umma wa Kiislamu ni mshikamano, ushirikiano katika jambo hili ili liweze kufikia katika kilele, kwani mlezi wa taasisi hii ambaye ni Mheshimiwa Suleiman Dr. Jafo, yeye tayari ameshajipanga na timu yake katika kuliandaa jambo hili. Imebaki kwetu sisi umma kumuunga mkono na kuweza kushirikiana naye katika kulifanikisha jambo hili ambalo insha Allah muda si mrefu litakuwa tayari limetangazika kileleni baada ya uzinduzi wake utakaofanyika katika nusu fainali yake. Kwa hiyo nautangazia umma na kuomba ushirikiane na Mheshimiwa Suleiman Jafo katika kulienzi jambo hili, katika kulisambaza jambo hili, katika kulisapoti jambo hili na katika kulitukuza jambo hili. Ni kuombeni kama mwenyekiti wa taasisi, tusimwangushe Mheshimiwa Suleiman Jafo, mwenye taasisi yake, mwenye dhamana ya kuisimamia taasisi hii ili jambo hili liweze kufanikiwa. Wadau wote wanaosikiliza, watu wa media, tuwashukuru kwa kuendelea kutusapoti katika kulisambaza jambo hili, lakini pia tuwaombe mtunge mkono katika siku hiyo. Nitakuwa sina mengi ya kusema sana kwa sababu mwenzangu tayari alishafafanua. Kama mwenyekiti, ni kuwaomba Watanzania wote tushirikiane katika jambo hili. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na atusamehe makosa yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.